Mwanangu Dunga Mawe alikuwa kiboko na sura yake ilitumika kutishia watoto. Unalewa nini wakati mwenzako ameshakuacha, yani hakutaki tena. Mapenzi yalinifanya nisile na sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Mwenzako mimi nilikufa nikazikwa nikaoza, mapenzi yalinitesa yalinitupa nimefufuka.
Kutokea kwenye kambi ya Nyarugusu Kigoma, leo hii nakutanisha na dogo anayefahamika kama Byamungu Lode mwenye umri wa miaka 15 na jina la usanii anafahamika kama Founder TZ kutokea kambi ya wakimbizi Nyarugusu Kasulu mkoani Kigoma.
Oh yeah. Nataka nina brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge. Asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Kondo Vanny Boy, ama ntangaze ndo waminioe, ila iwezekani mwenzenu minawaza oh. Nishazunguka kila kona mio, nitokane folo ni mchafu, ningilie mambo so nusu, au niposti picha za utupu, naona yote sopo
Kijana mwenye kipaji cha kuimba aliishika TikTok kwa kutrend na kwa gumzo kwa kipaji chake hapa nchini Tanzania.
nata ushauri nilikataa, nikadharau mie, ila leo na
Yes, hiki ni kipaji na inawezekana ikawa ndio time yake bana ya kutoboa, kwani wengi wao hupenda ambacho anachokifanya.
shazika wanangu nilowapenda, kuja mtaani kwangu kutadifenda, tukimbizane Januari mpaka Disemba. Ai, sina habari nawe, bora niseme e bana miselewi, e bana miselewi, sina habari nawe.
Ripota kwa nguvu Ali Dream TZA kutokea Kigoma hajapitwa na hili na alikata barabara kwa barabara, chaka tu chaka, hadi kufikia kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu na kumsogezea kipaza cha AyoTV. Dogo huyu hapa ana trend nje Tanzania na mipaka ya Tanzania. Byamungu Lode bana ni mkimbizi kutokea nchini Kongo. Sababu za dogo huyu kupata njaa kufanya muziki ni ugumu wa maisha kiasi ambacho mama na wadogo zake wa kike wote wanashare kwenye room moja, ni chumba kimoja, kitu ambacho dogo hakubaliani nacho na kuamua kutaka kufanya muziki na kutoboa licha ya mama yake kumkataza kufanya muziki. Karibu ni kukate kiu kwenye exclusive za AyoTV kwa kutazama exclusive ya kusisimua na yenye majonzi ndani yake.
Hema ukiwa na hema, mapenzi yanatesa yanavunja raha, nafsi yangu inasema bora nimpende tu aloniza. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile, na sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Uchungu wa kulia daily, mapenzi yalinifanya nisile, na sina kumbukumbu ile kwamba ulinikosha no. Mwenzako mimi nilikufa nikazikwa nikaoza, mapenzi yalinitesa yalinitupa nimefufuka.
Baba na mama alikupa jina gani nje na Founder TZ?
Walinipa Byamungu Rode.
Byamungu Rode.
Yeah.
Sauti imechange sana. Shida nini?
Blaza mazoezi haya
Mazoezi. Mazoezi ya kuimba, mazoezi gani?
ya kuimba.
Ya kuimba. Founder, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 15.
15.
Yeah.
Founder, wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Mtoto wa 4.
Mtoto wa 4.
Yeah.
Kwenye familia ya watoto wangapi?
Watano.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike nikizani ni wawili.
Okay.
Yeah.
Wa kiume watatu au?
Wa kiume watatu.
Tuongelee issue ya wazazi pia. Unaelewa na wazazi wote wawili au vipi?
Mi kuishi wazazi hapo nalelewa tu na mzazi mmoja.
Mzazi mmoja.
Ya mama yangu tu.
Okay.
Namaza, lakini baba tayari kashagaga dunia.
Okay.
Yeah.
Baba ashafariki.
Yeah.
Pole sana kwa hilo. Na baba alifariki mwaka gani?
Alifariki 2022.
Wakati ambao Founder ulianza kujitambua una kipaji cha kuimba ilikuwa ni lini?
Da.
Siwezi nikakumbuka.
Okay. Ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri kama nikizani ni miaka 6 hivi.
Miaka 6.
5 6 hivi.
Okay.
Yeah.
Ndo ulianza kuimba.
Ndo nilianza, yani tuseme ndo nilianza muziki.
Okay. Ndo ulianza kuingia studio au ulikuwa unaimba tu kwenye matamasha tofauti tofauti?
Nilikuwa dancer.
Okay, ulikuwa
Nikaanza cheza cheza. Ikafika siku nikaona nikaanza piga piga tizi, nikaanza jaribu. Nikaona kwa nini nisiwe mwimbaji? Ndo nikawa mwimbaji na mimi.
Wazazi walikuwa na kauli gani?
Walikuwa wanasema wewe mtoto gisi unaanza hivyo hiyo kazi unaenda kuharibika.
Okay.
Yaani hapo shule na kanisa unataka viache kabisa.
Okay.
Ya, ila nikawaambia tu subirini mtaona hivi na hivi. Ya. Ila nikashukuru akanisikiliza. Na mpaka sasa hapa ndo nipo.
Tuongelee sasa hivi sasa wazazi ambao wanakuchukulia.
Hawanichukulii poa tena kama zamani. Hivi wananichukulia na uzito kidogo.
Okay.
Sio kama zamani.
Sawa. Na sasa hivi usha rekodi kazi ngapi? Kazi ngapi ambazo umeziandika? Kazi ngapi ambazo zipo studio? Lakini pia kuna mchango wote wa mtu ambaye yupo nyuma yako ambaye anakusupport kwenye swala la kuingia studio kufanya audio?
Hapana. Sina mtu wa nyuma ila na blaza yangu mmoja ambaye anaitwa Z Sound.
Okay.
Ndo ana connection na producer Speedy.
Yeah. Okay.
Ananiingiza connection pale, bwana Speedy dogo dogo na ngoma fulani.
Okay.
Tusikilize. Dogo nilikali hilo.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuja siku fulani kuja kuingiza sauti ya ndo aga iko hivyo.
Okay. Poa, pesa mbona unaipata kwenye watu ambao tuseme kwenye matamasha tofauti tofauti, mtu akikutunza pale tuseme kama 10,000, 5,000, pesa unaitumia wewe au unamletea mama?
Pesa namletea mama.
Okay.
Ya, namletea mama, naangalia kidogo ambacho nitapata tu pale.
Yeah.
Nakuja na bless mama kidogo.
Okay.
Ya.
Na pale unapomkabidhi mama pesa, mama waga anatoa kauli gani?
Waga nasema mwanangu, Mungu akubariki, akuzidishie nguvu.
Yeah. Okay. Yeah.
Ya.
Okay. Kupitia kazi yako ya muziki, sawa? Unatamani kuja kufanya kazi na msanii gani hapa Bongo?
Mimi nahitaji kufanya kazi na wasanii wote.
Okay.
Maana wasanii wote nawakubali na napenda kufanya yoyote ule tu atakajitokeza.
Yeah. Okay.
Nitafanya naye kazi mimi.
Yes. Video zako zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna msanii kama Kontawa aliposti video ambayo ulikuwa unaimba wimbo wa Champion, lakini pia ulikuwa umemix na vipande fulani vya Dunga Mawe. Akawa ameposti pale na kuwauliza washikaji, da, huyu dogo naonaje tukimchukua na tufanye naye kazi? Ikitokea Kontawa labda anatamani kufanya kazi na wewe, founder, njoo tufanye kazi kwenye lebo yetu, upo ready?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Yeah.
Hakuna sheria zozote zile ambazo labda zipo kwenye kazi yako, mimi bila kitu fulani siwezi kufanya kazi?
Hapana.
Yeah. Okay.
Hapana.
Na time hii hapa una lipi la kuambia watu ambao wanatutazama kupitia TV yetu?
Ningeomba tu tuzidi
Okay.
kufuatilia mambo ya mitandao na naomba sapoti, watu wakunisapoti nipate kujenga, ya nibadilishe makazi yangu, maana sitoficha kweli.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Yaani ni kweli ninavyoimbaga imbaga tu, sijui chumba kimoja labda na kaka na mama na maza vyote mimi nalaga na maza.
Okay. Right.
Sisi sote jinsi tunavyotuona hapa tunalaga na maza.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mnalala na mama chumba kimoja.
Yeah.
Wewe na
Mimi maza mdogo wangu na 12 anaitwa Bulanga.
Okay. Yeah. Mdogo wako ana umri wa miaka mingapi? Anaitwa nani? Bolanga. Dada yako ana miaka mingapi?
Ana miaka 17.
Miaka 17. Anaitwa nani?
Tamasha.
Anaitwa Tamasha. Familia nzima mnalala chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Mnalalaje chumba kimoja?
Sisi kwa kumwachia mama na dada kitanda.
Okay.
Tunalala chini, tunatandika virago tu pale unyama.
Wewe na mdogo wako wa kiume ambaye ana umri wa miaka 12.
Yeah.
Okay. Unatamani kupitia mziki siku moja uje ujenge?
Yeah, natamani sana. Hicho kitu nakitamani sana.
Okay.
Na ningezidi tu kuwasihi watu watazamaji,
Okay.
mnitolee japo msaada basi.
Okay.
Maana hicho kitu nakihitaji sana.
Yeah.
Sapoti ya kwanza ambayo unahitaji ni kubadilishiwa makazi au ajitokeze mtu ambaye atakusupport kwenye kazi yako ya muziki?
Mtu ambaye atanibadilishia kwanza makazi, sehemu ninapolala, kumbadilisha hata mama yangu naye ajivunie kwamba na mtoto na mtoto mwimbaji, ya aone mavuno ya kipaji changu.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Ya.
Mama anajishughulisha na kazi gani?
Mama anajishughulisha na ni mlimaji.
Mlimaji. Anajishughulisha na kilimo.
Ya.
Kawaida kwa wiki anaenda shamba mara ngapi?
Anaenda shamba tuseme ni siku 6.
Siku 6.
Anaacha tu ile Jumapili tu basi.
Yaani kwa wiki Jumatatu mpaka Jumamosi mama yupo shamba, Jumapili anaingia kanisani.
Yeah.
Iwe kwa upande wako inakusound vipi?
Hiyo najitokea tu, natokea tu kubali, nitafanyaje, nitatafutia.
Yeah.
Yeah, ila sipendi kivile.
Okay.
Yeah, kwa sababu anatafutia, acha aende tu.
Yeah.
Yeah.
Unaamini one day yes, kupitia mziki kuna jambo utalifanya?
Yeah, kupitia muziki blaza kuna jambo.
Okay. Basi asante sana kwa time yako na nikutakie mafanikio mema. Mwenyezi Mungu akutangulie upate kuzifikia ndoto zako ili kuyabadili maisha ya familia yako.
Asante.
Oh yeah, yeah. Nataka nina brandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinadi, brandi kwangu iwe genge. Asa nifanye lipi nitoboe, niwe kama Kondo Vanny Boy, ama ntangaze ndo waminioe, ila iwezekani mwenzenu minawaza oh. Nishazunguka kila kona mio, nitokane follow ni mchafu, ningilie mambo so nusu, au niposti picha za utupu, naona yote so.
Kutokea kambi ya Nyarugusu Kigoma, Sharatu Mwanamboka 255. Hii ni ripoti ya Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.